Naibu Gavana wa Kaunti ya Kisii Joash Maangi amewashtumu baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Kisii na serikali kuu kwa kumhangaisha kutokana na kile anachodai kwamba ni uhusiano wake na Naibu Rais William Ruto, jambo ambalo limechangia kuondolewa kwa walinzi wake. Katika taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, Maangi anasema kwamba chini ya miaka 2 amepokonywa walinzi wake mara mbili, swala ambalo anasema linatokana na msimamo wake wa kuunga mkono naibu rais. Makundi mbalimbali ya vijana katika kaunti ya Kisii yamejitokeza kukashifu hatua ya kuondolewa kwa walinzi wake kando na kukamatwa kiholela kwa wafuasi wanaoegemea upande wa Naibu Rais William Ruto katika kaunti hiyo.
We have information that there are people in this town who are notoriously known for manufacturing stories.
It is very unfair because that is his constitutional right. We want the governor and the CS Matiang'i to look into details because when these people were elected, they were elected as a package. Therefore, the deputy governor should not be treated any less. His office should be respected.
As a victim of the arrests before Mashujaa, I am very bitter and I'm very offended as a woman, as a youth leader. It is very cowardly to be arrested from our homes, to be detained before and after Mashujaa. We really condemn this. Our CS Matiang'i, we respect you so much and we expect you to respect us as leaders and as women in this county.
Hilo ni jambo ambalo tunasema halitakikani kufaa kukua, warudishie security mara moja. Tutaenda kotini na tutaandamana kuona kwamba haki ya Joash Maangi imefuatiliwa na imetimizwa.